Mwigizaji na comedian Pili Kiswaswadu ametuonesha mimba yake ya pili.
Wadada siku hizi wanaogopa, wanasema kuzaa kunapunguza shepu.
Shepu gani? Waongo. Ukizaa ndo unatanuka, afu unakuwa mtamu balaa.
Basi sawa, sasa Pili Kiswaswadu inavyoonekana amelifanyia kazi hilo swala la kuzaa na uwe mtamu balaa, kwa sababu ukiangalia hapa mtoto wake wa kwanza ni huyu hapa. Of course hajawahi kumposti, lakini leo tunaona amemposti kwa mara ya kwanza, and then tunaona hapo hapo yuko na mimba nyingine. Hili swala limefanywa na mastaa wengi sana la kuzaa watoto karibu karibu. Amefanya Elizabeth Michael, amefanya Rihanna, amefanya Wolper, sijui mnanielewa, na it's worth it kwa sababu inakusaidia wewe kuweza kuzaa haraka na mwisho wa picha ukaendelea na maisha yako faster. So alianza kuposti kupitia ukurasa wake mwenyewe wa Instagram, Gladness Kifaruka huko Instagram, and then akaandika "Meet my son Henzo", na mtoto wake mwenyewe ndo huyo pale, wa kiume jamani, msione amebana nywele mkadhani ni wa kike. No, huyu ni wa kiume, na inavyoonekana mtoto bana ni half caste huyu. Babake hatujui kama ni Mwarabu, Msudani, Msomali, Mzungu, hatujui, lakini tumeona nywele ni za kisinga singa fulani hivi. Kwa hiyo nadhani utakuwa umepata jibu kwamba babake atakuwa ni mtu wa wapi, kwa sababu nywele za Gladness wote tunajua bwana ni kipilipili kama chetu. Sasa tunapoona nywele tofauti kutoka kwa mtoto, basi lazima kutakuwa kuna mzazi mmoja ambaye nywele zake na yeye ni singa singa, na of course itakuwa sio Gladness kwa sababu si tunajua jamani nywele za Glad. Anyway, sasa Glad bwana na yeye amefanya ile sherehe ya kujua jenda ya mtoto, na sasa kitu ambacho mimi kimeniudhi bwana, kitu ambacho mimi binafsi kimeniudhi sana na kimenikata ni kwamba content imenunuliwa. Unanielewa eh? Content imeenda na imeenda kweli kweli, kwa sababu content mtakuja kuiona kwa Zamaradi. Kwa hiyo kwa wale ambao mnatamani kuona kwamba bwana inakuwaje huku, mjiandae kwa Zama baby. So itaonyeshwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023 Zamaradi TV pale Azam, na hii ni kwa sababu Zama ana kipindi nadhani cha mambo ya sherehe sherehe kama ambavyo ilikuwa kwa Bona, ambavyo yeye ana kipindi pale Azam pia. Kwa hiyo na Zamaradi yeye anacho kipindi cha sherehe, lakini tofauti ni kwamba Zamaradi yeye anacho kwenye TV yake, wakati Bona anapeleka kwenye TV ya pale Azam. Sawa eh? Hii ndio post ambayo inaonesha siku, tarehe na saa ambapo kipindi hiko kitaruka, na zimebaki siku 3 tu kuweza kufika. Wakati posta hii inapostiwa ilikuwa zimebaki siku 3, and then kuna hii hapa imepostiwa jana imeandikwa bado siku 2. So I hope sasa hivi bado siku moja kuweza kusherehekea sherehe ya kujua jenda ya mtoto wa Gladness.
Oh my God. She is bold. She is sassy.
Tangazo bwana limetengenezwa kiubunifu wa hali ya juu. Tumezoea kuona video za aina hii huwaga inakuwaga ni challenge ya Instagram na TikTok. Watu wanakuwa wanatembea then wanavuta gari, alafu mwisho wa picha unakuta gari ni bonge moja ya ndinga kali mtu anaivuta. Lakini Gladi ameamua kutumia gari ndogo ya mtoto na mtoto wake juu.
Mommy to be.
So soon soon mtakuja kuiona hii video nzima, ama kwa wale ambao mnataka kuona sherehe itakuwaje, make sure mnaenda kuangalia huko kwenye TV ya Zamaradi guys, kwa sababu bwana tumsupport Zama, au sio? Kwa sababu naye ni mwanamke mwenzetu afu anapambana, so amefanya jambo kubwa sana kufungua kituo cha TV. Sasa kwa nini tusiende kumsupport, tusiende kumpa moyo, wanasema kumtia moyo azidi kwenda mbele, kuona kwamba okay, kumbe kuna watu wananifuatilia. So ni channel 413 tuweza kuona hii video nzima ya Gladness huko, usipitwe. Basi sawa, mmemwona mzungu wenu eh? Katoto ni kazuri, katoto ni kachubi, hatari hatari. Na mtoto wa pili anayekuja, I hope baba ni yule yule, au sio? Kwa sababu siku hizi kumekuwa na kasumba sana ya kubadilisha mababa, yani mababa hawakaagi jamani, hawakai kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukimpata zaa naye, ila huyu mimi nampongeza Glad kwa sababu ninavyoona Glad amedumu naye, kwa sababu hizi taarifa za Glad kuwa na mwanaume mwenye asili ya singasinga nimezipata muda mrefu sana, ila sikuwahi kuziweka hewani kwa sababu sikuona kama kuna haja hiyo. Na leo baada ya kuona hawa watoto wametoka vile kama ambavyo tulisikia za chini ya carpet za ndani kabisa kwamba Glad ana mwanaume wake wa kisingasinga, na leo tunaona watoto wako hivi, basi kongole apewe kwa sababu amedumu katika hilo penzi kiukweli, na amedumu mpaka amedumu tena, amedumu hasa. Hii si uongo ati.
Hapa sauti inatoka. Haya. Moja, mbili, tatu. Let's go. Piga ndimi, piga ndimi, mdomo si wako. Nishashinda vita vingi, nite komando.
Okay, huyo ndio Glad. Alafu kiukweli mimi nashindwa kuelewa. Mimba anabeba saa ngapi? Mbona tunaona movie zinaendelea jamani na tumbo tulioni? Au ana shuti nyingi za kuposti miezi minne mitano jamani? Kwa sababu DSTV tunaona comedy zinaendelea, lakini huku tena tunaona mimba imekuwa kubwa. How come? How come? Okay, so wale wa kusumbuka na matumbo kazi kwenu.
Pesa nikuwe mpole, ni lazima nitasumbua.
Okay, congratulations mom to be. It's not easy. Watu wakiangalia hivi kwenye simu, watu wakiangalia kwenye video, wanakuangalia mzima wa afya, unapiga picha, una slay na mimba. Watu wanaweza wakachukulia poa na kudhani wao wenyewe pia wanaweza wakapata mimba na kuwa wazuri, wanapaka makeup, wanavaa vizuri kama wanavyoona hapa. So try this girl. Utakuja kuniambia baadaye. Siku ambazo utaweza kukaa chini na kupaka makeup, labda ni mara moja kwa miezi miwili. Kwa sababu kila kitu utakiona kizito ndugu yangu. Hapa Glad mwenyewe amepaka tu ili apige picha, and then I hope ameenda baada ya hapa amekwenda kulinyofoa hilo wigi, amekwenda kusaula hizo nguo kwa yani sijui nikwambieje, kwa sababu kila kitu ni kizito. Of course kwa waliopitia hii hali mtakuwa mnanielewa vizuri sana. Ni hali ambayo inachosha kiukweli, ni hali ambayo inahitaji uvumilivu, na ndio maana mama anafaa kupewa saluti yake jamani. Mama tu apewe pongezi kiukweli. Woi, mama afurahiwe.
Hello guys, jamani, kama mnavyoniona mjumbe wenu niko rich. Leo nina kidate sijawaambia. Jamani, nimepata mwanaume ana di zake hizo mbili ndo naenda kuzikagua. Di moja ya mwanaume nadhani mnaijua, ila ya pili kabla sijawaelezea niwaambieni. Mimi hapa nilipo naenda leo na Uber. Ehe, naenda na Uber ndugu yangu, shaagiza Uber ya Toyo iko nje, maana siku hizi wanaume Waswahili sana. Na Uber ukiagiza Uber hiyo unalipa kwa Tigo Pesa unapata 40%, alafu unapata zawadi ya KFC. Kwa hiyo haya maongezi tutaenda kuyaongelea KFC, ili mwanaume kama mkono wa birika Uber atakuwa ameshanilipia nani hiyo KFC, ndio naenda kuzikagua.
Bwana, mimi kitu kingine ambacho nakifurahia kutoka kwa Gladness, amekuwa mwakilishi wetu mzuri sana kwa sisi wenye miguu yetu ya aina yake. Ametuwakilisha vizuri sana, anapeperusha bendera vizuri sana. She doesn't give a F. Yaani vimini tutavaa tu mwaka huu, no matter what. Vimini tutavaa. Okay guys, mimi sina la ziada, na kikubwa cha mwisho tu ningependa kumpongeza Glad. Hongera tena, hongera tena na tena kwa kupata mtoto wako huyo wa kwanza, lakini pia hongera kwa baby mwingine anayekuja. So mpaka sasa hivi hatujajua kama ni baby boy ama ni baby girl, lakini kubwa ni hongera Gladness. Mimi sina la ziada guys, endelea kuhakikisha una subscribe na like na share mwenye comment. Bye bye.